Tokea katikati ya block za miwa hapa Manungu Turiani mkoani Morogoro. Mchezo nambari 148 umetamatika hapa kwa wananchi Dar es Salaam Young Africans, vinara wa ligi kwa msimu huu, lakini pia mabingwa watetezi kwa msimu wa mwaka 2021-2022 wametamatisha mwaka 2022 wakiwa vinara kwa kuendeleza ushindi katika uwanja huu wa Manungu hapa mkoani Morogoro. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, idhiri kwako idhiri kwangu. Karibu tuzungumze na Mwalimu Yanga. Alikuwa kama ananata na biti hivi wakati anafanya intro. Mwalimu Yanga push up za namna moja ama nyingine na mwa wake mkononi. Tunahesabia 8, 9, 10. Bwana umesha 10 bwana.
Nimemaliza mwaka 2022 kibabe mzee baba. Ukiwa nafasi ya pili pita huku. Wewe unamtaka Feito na kwambia pita huku.
Upande upi sasa? Wapita upande upi? Kushoto.
Wewe unamtaka Feitoto una pesa za ukwaju pita huku. Si umeelewa?
Nimeona Fei ameandika kabla hatujazungumzia mechi, umeona ile?
Wewe nimeona achana naye, achana naye, achana naye.
Anaenda kwa majukumu mapya.
Wewe umesikia, wewe mwenye mzungu pita huku.
Mwenye mzungu.
Wewe ambao umefungwa ngao jamii pita huku.
Mwaka 2022 huo.
Wewe mwenye bilioni 20 za mchongo pita huku. Wewe mwenye bilioni 26 za mchongo pita huku. Tumepiga mpira mkubwa mno. Yule ndio anaitwa Aziz Ki Messi mweusi. Mguu wa kushoto pesa, mguu wa kulia dhahabu. Kaitwa duniani kwa kazi moja tu, kutuburudisha. Hakuna cha Diamond, hakuna cha Dulla Makabila, hakuna cha Chama, hakuna cha Sako. Mwanaume mmoja bakia duniani Aziz Ki. Kwa maana yake tafsiri yake, leo Ronaldinho Gaucho akiangalia kuna TV, akimwona Aziz Ki yule dambu dambu, anasema amemwacha mtu. Leo Pele amelala katika nyumba yake ya milele. Magoli ambako anafunga miaka hii akimwona Aziz Ki maana yake anapumzika kwa amani. Kapiga mpira mkubwa mno. Zile udambu dambu baskeli. Yule ndo Aziz Ki mguu wa kushoto blaza.
Ala.
Kuna watu wanasema eti Aziz Ki unafananisha na watu wengine. Wale watu wengine chukua fuso karibia 10 au 50, waweke wote wachanganye.
Waunganishe.
Unampata Aziz Ki mmoja, mguu wa kushoto pesa, mguu wa kulia dhahabu. Kacheza Espanyola blaza. Kacheza na Ronaldinho Gaucho. Achana naye.
Mbona kama unazungumza kwa hisia hivi? Hivi hizo hisia zako ukimpelekea James Kotei kwa kile alichokuwa anakipata pale katikati ya dimba, anaweza kuzitafsiri eh?
Yani tena atatafsiri kwa halifu kubwa zaidi. Atasema mimi nienda Simba kwa sababu gani na hiki kiwango changu. Nienda Afrika Kusini Kaizer Chiefs na hiki kiwango changu, na kuja kuabishwa na huyu mtu. Kwa nini nimecheza naye? Atajuta. Yani mtu ambaye mwaka 2022 ambaye atajuta katika kiungo leo ni James Kotei. Ndio sisi tulisema hii timu Mtibwa, timu ndogo ndogo za Simba, si Mtibwa si Azam, hii timu chipukizi hizi. Sisi tunajiandaa katika mashindano ya kimataifa. Kwa maana yake kujichanganya changanya kama alivyochanganya Mtibwa, tutakupasua pasua. Mtibwa tuliwaambia tu ndugu zetu, si ndio? Kazi ya mua ni nini? Ni juisi au sukari? Wakashinda kutuambia. Tukavamia shamba lao pale nyuma. Tukalikatakata lote, wote wanalalamika hapa. Hii Yanga mzee baba, Yanga ni kubwa kuliko kwa Marekani, nishakwambia.
Umewachia sukari guru peke yake.
Sukari guru, umemuona Tobias Kifaru anahangaika anapita huko. Hii ndo Yanga anachanganyikiwa. Hii imekupiga mwaka jana pia goli 2, mwaka jana pia goli 1. Huyu ni sasa anayefuata sasa kwenye Mapinduzi Cup. Nitamwasha kweli kweli.
Mapinduzi Cup. Hivi Mapinduzi Cup kuna mtu kama mnamtamani hivi ama mnaenda kwa ajili tu ya ubingwa? Hamna mtu ambaye mnaenda kama mnamtaka hivi?
Kuna watu wamechoka amani. Yaani Simba unajua wamechoka amani. Azam wamechoka amani.
Sasa.
Ili amani yao sasa tuweke vizuri, tukutane katika Mapinduzi. Tutawashughulikia ili wajifunze siku nyingi usaidie mzee. Simba leo imekuwa kituo cha wazee mzee baba.
Aya.
Simba imekuwa moi, kila mmoja Muhimbili, si nini, huyu mzee, umeelewa? Sasa sisi tunataka tuwafundishe. Hataki kuifanya Simba iwe moi, hataki kufanya Simba iwe kituo cha wazee. Tutafundisha wadabu. Tutawadunda kweli kweli. Kwa sababu mwaka 2022 tumekutana naye mara 4, kafa mara 2, kapata sare 2. Tunataka 2023 tuanze naye katika Mapinduzi. Tumdunde ili akajua akatafute wachezaji wadogo wadogo ambao wakuja kwa so wazee mzee baba. Mtu amekuwa kingunge.
Akatafute vijana.
Yaani mtu amekuwa kingunge ngombali mwilu. Unampeka Simba mzee baba. Unafunga goli.
Lakini wakina Kingunge ndo hao wao magoli matatu matatu.
Sio hivyo, ana goli 7 nafasi ya pili.
Sasa ni jambo la kucheka hilo.
Unajua kitu kimoja? Ndio hiyo watu wajiulize. Mwisho wa msimu hatutakuuliza una magoli mangapi. Mwisho wa msimu tutakuuliza una pointi ngapi. Mwisho wa msimu atakuuliza una assist ngapi. Mwisho wa msimu tutakuuliza una mfungaji bora, una kipa bora, una timu bora. Atukuulize magoli mzee baba. Na sheria zimebadilika unajua sasa hivi. Sasa hivi unakutana kama mmefungana point, unakutana unaangalia head to head kama ilivyokuwa sheria ya nini ya Espanyola. Ndio hivyo wajue kitu kama hicho. Kwa head to head kati ya labda ya Yanga na Simba, kwa sababu raundi ya pili lazima nimwashe. Raundi ya kwanza kanikimbia.
Alafu
Raundi ya pili ataingia nitampiga zile ngumi press.
mwezi wa 4 huo.
Tarehe 20 ngapi? Tarehe 29.
Tarehe 9 mwezi wa 4.
Tarehe 9 tarehe 29 sio? Tapiga ngumi ndoige, ngumi press press hivi. Mpaka shughuli.
Shughuli hiyo. Bana Mapinduzi mnaendaje?
Namtamani sana ndugu yangu.
Mnalitaka kombe au ndo ile mnasimama kwamba anayechukua Mapinduzi akirudi huku shughuli inakuwa imeisha?
Daza mwaka huu sisi ni waloo kuliko kiumbe chochote. Yaani sisi tuna tamaa kweli kweli. Tunataka kuchukua makombe haya matano.
Ngao jamii tushachukua, ligi kuu ishaisha hii tushachukua, bado FA, bado Mapinduzi na shirikisho, bado makombe haya matatu. Tunataka tuchukue makombe matano yote ambayo tunashiriki. Tutaenda kutolea macho kuliko tulivyotolea macho ligi kuu Tanzania bara.
Mmejiandaaje na bomu? Maana nimeona bomu limetengenezwa. Uko tayari? Uko tayari? Afu usemaji ametuahidi kwamba kabla ya kwenda Mapinduzi dubwasha linafumuliwa. Mmejiandaaje?
Neso waambie sasa si Miquissone.
Acha wewe mwalimu Miquissone namna gani bwana? Tumeambiwa tu ni dude hivi.
Dude kubwa. Luis Miquissone amekubali kuja Yanga, mshahara wake milioni 50. Winga Kipre Junior kakubali Azam, amesema bilioni 1 na milioni 200 wawili, tukasema sisi ni matajiri. Tamchukua Kipre Junior atacheza force number 9 pale. Pale Akaminko fundi hatari.
Ananyunyiza chumvi katikati.
Pale kuna shimo pale, kuna dumbu pale namba 10 pale. Mwanza afu winga anachukua mzee baba wakili msomo nani Bernard Morrison. Kuna mtu atatoka. Simba akiingia anampiga hata 10. Kwa kosiko. Sasa kikosi hiki chenyewe Simba anapigwa mbili, anapigwa moja, anamba mpira uishi. Sasa kikosi hiko winga wakili msomi, winga Miquissone, namba 9 Kipre Junior, force namba 9, namba 10 Akaminko, namba 8 pale unamweka Bobos. Kuna mtu atachomoka?
Sasa mbona kama ile hayupo kwenye kikosi hicho?
Baza, iko kikosi kwa cha mangamizi.
Ina maana Predator anasubiri.
Baza. So Predator tu. Yaani pale kati kuna mtu kuna namba 8 kama Shua Boy. So Afrika duniani sasa hivi, yani namba 8 pure kuna kama Shua Boy. Si hakuna. Lakini anaanza bench, anaanza Bobos. Ndio kubwa wa Yanga. Leo pale umeona namba 6 leo amecheza nani? Mauya Gift.
Mauya.
Umeona pengo? Kapiga pasi karibia trilioni 10 mwenyewe.
Yaona bwana.
Hajapoteza hata pasi hata moja.
Gifted player.
Kwa Simba kule anaanza unamwimba kama Mungu, lakini hapa Yanga ameanza kosa pili.
Bana, tuambie tukio ambalo utalikumbuka zaidi kwa mwaka 2022 hususan kwenye timu yako ya wananchi.
Kwanza jambo nitalikumbuka na itabaki katika historia, sio kwangu mimi, duniani. Unbeaten ya mechi 49. Tumeweka historia kubwa duniani. Katika maajabu ya dunia sasa hivi itakuwa 9. Inaenda unbeaten. Umeelewa? Katika tukisema katika sayari ambayo imeongezeka sasa hivi ni sayari ya unbeaten. Umeelewa?
Kuna sayari ngapi kwa sasa hivi?
Ikitoka Pluto
10.
inaenda 10, kutoka sayari ya Pluto na kuja nani? Unbeaten. Si umeelewa? Ukiniambia tumefanya jambo kubwa maana yake ni msimu huu. Ndio maana nimesema Yanga ni kubwa kuliko Marekani. Kwa sababu Marekani hajazungumza namna hii. Blaza ukaamini blaza. Unbeaten imezungumzwa sana kuliko hata nyimbo ya Dulla Makabila pita huku. Nakwambia kweli, yani unbeaten imezungumzwa sana kuliko Christmas. Unbeaten imezungumzwa sana kuliko hata nani sikukuu ya mwaka mpya. Kwa hiyo maana yake ndio ukubwa mzee baba. Na hayo yote mzee baba, kuna mtu anaitwa Hans King Mayele kutoka Marekani ndio anafanya hayo yote mzee baba. Poti nene kutoka Mbezi anapiga sana hivyo vitu mzee baba. Yaani hii furaha kwa blaza yangu bwana anaitwa Blaza Habdi matelefoni kutoka Manyoni kapiga mno. Salu P mbunge wa ndani mjini tarajiwa. Si mshikaji wako yule? Kapiga mwingi sana mzee baba.
Bana, kwa upande wa pili vipi, tukio gani ambalo unaweza ukasema wenzetu mwaka huu 2022 huu walipiga pale wenzetu?
Anangu letu lalete mzungu.
Lete mzungu, lete mzungu, lete mzungu, lete mzungu.
Lete mzungu. Lete hatujamaliza. Lete hatujamaliza.
Kubwa sana kwenu eh?
Sio kwetu sisi. Leta mzungu sasa, mzungu wenyewe sasa. Ngoja tumuone sasa mzungu wenyewe. Kapewa mali labda kifuani kaeka kwenye meno. Weka hapa kwa ugoko. Ah, baba vitu vile vifunga bwaga sana.
Kwa hiyo unaweza kusema miongoni mwa wachezaji ambao wamewafurahisha kwenye ligi ama kwenye soka la Tanzania ni Dejan Djordjevic.
Ni kweli na mpaka ameimbiwa nyimbo. Sifai masala.
Mpaka nyimbo imetoka.
Mshikaji wangu Viwalo Viva akamwimbia nyimbo Lete Mzungu. Ndo nyimbo ambayo ndo lishika sana katika masherehe, katika marusi ya Viwalo Viva.
Alafu ndio nyimbo ambayo kule wanaipenda na huku mnaipenda. Hivi imekuwaje?
Unajua kwa sababu gani? Unajua kwa sababu gani? Pale sema lete mzungu hatujamaliza, si ndio? Amemwambia umemwona Aziz Ki huko nyuma, umemwona nani? Sasa wale Simba kile kipindi cha mwanzo ndo wanakichukua. Kile cha mwishoni kile hawakipigi.
Wanachukua tu pale kwa lete.
Iya Ayoma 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 Ayoma. Hebu mkakipige kile yote ya Viwalo Viva nyimbo yote ili watu waone. Mwishoni anasemaje Viwalo Viva? Kapiga mno ndugu yangu mzee.
Bwana, kila la heri sana.
Alaji, jambo lingine mimi nitakuwa mchoyo wa shukrani.
Niambie.
Ayoma mmefanya jambo kubwa sana.
Shukrani sana.
Waandishi mmefanya jambo kubwa sana. Yaani kama ningekuwa nagaa pepo, nyie ndugu zangu moja kwa moja peponi.
Amin.
Mmetufanya sisi wengine tumeonekana, hata na nyie mmehabarisha jumuiya dunia nzima wote. Hawa wote muona hawa wamekuja kwa ajili ya Ayoma. Kwa manake mimi kipekee nawashukuru nyie Ayoma na waandishi nyingine wote kwa ujumla. Mmefanya kazi kubwa sana. Mimi sina pesa, mimi sina kibali chochote.
Mbele ya Mungu. Kazi yangu ni kuombea nyie mpate nguvu na utukufu. Mwaka 2023 mfanye nguvu zaidi. Mmepiga kubwa nyie. TV online hamna baya ndugu zangu.
Bana, Sana na Mungu atubariki sote.
Asante. Asante sana.
Bana, dua hii kwa niaba ya management nzima na wafanyakazi wote wa Ayoma Media tunaipokea kutoka kwa Mwalimu Yanga, na tuseme tu kwamba yote kwa yote tumshukuru yeye aliye juu, muumba mbingu na ardhi, mwingi wa baraka na neema, kwa kutubariki na kutujalia mwaka 2022 kwa yale yote mazuri ambayo tumeyafanya. Tutajifunza kwenye kile kilichokuwa bora na tutaendelea kutumia kama makosa kama sehemu ya kujifunza na kuyaacha yale mabaya yote ambayo tumeyafanya kwa mwaka 2022. Tuseme amin na tumshukuru Mungu kwa mwaka 2023 na tuombe uwe mwaka mwema. Alhamdulillah, nashukuru. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Bruno Kalolela.